Wa balozi natokea hapa Lamada Hoteli, unaambiwa tajiri kadada anafagilia uwanja, udugu wake, tamu yake, mimi na wewe damdamu, ndo manake kama ifuatavyo, kushikana mkono kwenye shida na raha. Leo anamfagilia uwanja tajiri mwenzie Chioma Suluhu, mama ya Mbande. Nadhani unajua, lakini mengine hujui. Kitajiri nini? Wambea kama wote unaambiwa humu ndani, waongo ntupo lele lele. MC wa taifa tunaye MC, kumbuka huku pembeni DJ Mtasha. Kama kawaida, dada yako nipo hapa kukuletea moja baada ya lingine. Nishakula uji wa kungu hapa, macho yamenregea kuja kuchukua umbea. Niite dadako Bikiguna Corporate Mbeya, napenda umbea kuliko kula. Ukipenda niite mke wa barozi, sio shida zangu.
Heshima kubwa na shoti yangu kubwa. Unani ufanani? Karibu anaomba nafasi kukaribisha rasmi kwa kusema karibuni sana. Leo ni siku watoto wa kimjini, mambo yetu ya kimjini, habari zetu za kimjini mjini. Ndio maana siku ya leo tukutana ndani ya Ramada Hall kwa sababu usiku huu kupitia boss lady wangu na ambao ukihitajika utaitwa. Kadada anakuambia yuko matawi ya juu. Vimba tajiri, vimba tajiri. Tamba tamba kadada, tamba kadada. Nyinyi hamuelewa maneno hayo. Hilo jimbo Mtasha, Mtasha unanana. Neema MC Neema upo. Kila kukisha kuishi kelele. Ngwangwalo ngwangwalo kama mingedele. Kadada shikamo. Kidada shikamo. Tamba tamba. Zingatia lesi, zingatia lesi. Zingatia lesi mita begani, zingatia lesi mita begani. Zingatia lesi mita begani. Tajiri kadada avai lesi ya mke wa marehemu. Twende tajiri. Mama, twende wanakamati. Twende bosi we. Wanakamati oye!
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndugu zangu wote mlionikimbilia nawapenda. Siku ya leo nimewaita namfagilia uwanja ndugu yangu Chioma. Nimeona siku ya leo ni njema kumkabidhi vitu vyote alivyoniandikia kwa ajili ya shughuli yake. Kwa karibuni sana. Tule, tunywe, tufurahi. Hamna mambo mengi.
Tuweze kumkaribisha sasa rasmi Chioma kwa nafasi ya kipekee. Naomba mkaribishe ndugu yako rasmi, mkaribishe ndugu yako rasmi Chioma, karibu.
Chioma, kokote ulipo na kuomba mbele, karibu.
Mwambie karibu tufagie uwanja.
Karibu tufagie uwanja. Naamini uko salama, hakuna uchawi mbele ya pesa. Chioma njoo.
Piga kelele Chioma. Twende we. Mengi anaitwa Chioma Suluhu. Vimba. Vimba mama, vimba, vimba Chioma. Anaitwa Chioma. Twende. Mengi wamejaliwa. Anaitwa Chioma Suluhu.
Ndani mtoto wa mama. Leo kwetu, leo kwetu, leo. Tamba Chioma, tamba Chioma, njoo Chioma. Twende Chioma, twende Chioma. Naomba twende kazi Mtasha. Twende we midomoni si. Twende we. Kamba
Wacha nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye bure, hii ni bahati yangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Chochote zijue, basi sikiza, twapendana mimi naye, ndiye usini, tunapenda mimi na ndiye dawa usini. Tatiana ubaya hauna kwao, wanaona kabiri aluchabira safari wanaona kichwa jua kila mahala kwa utaratibu binadamu wanaona kichwa jua kila mahala kwa utaratibu binadamu twacheka nao wanakuja kula nao. Ewe jiwa, peleka sala kwa yule, kwa yule. Salamu nimezipata, unatuma kunambia. Salamu nimezipata, unatuma kunambia. Nasikia ajira leo utanitabia, lakini utanibuka mimi na kuko. Mwali wangu si malaya, malaya wewe. Wewe mwali wako si malaya. Dada kino kumabisha, ukati mwana wa baba. Na ilo moja jiti. Kabla na bwana mwana na kuhudumia piga kelele. Upendezi kwa taifa. Hata kukuona kona. Tafadhali, tafadhali, usiniparamie.
Chioma, hii ni fagia uwanja. Tuko live na DJ Mtasha. Ndio sasa uwanja hapo unafagiliwa kutoka kwa boss wangu. Jamani, naomba niwaambie ma MC mjitofautishe na mimi. Nimelipwa milioni 3 na kidada. Nimelipwa milioni 3 na kidada. Tajiri wangu GSM. Soda nini bia? Bia kreti 120. Bia kreti 100 na Chioma, unaona uoni? Au sharogwa?
Aweishiwa wana ipi nifungue bosi.
Haya, kuku 250, ng'ombe milioni 1,800,000. Chioma, unatuelewa? Twende kadada bosi wangu. Bosi wangu arogeke, mganga nimemkona kutoka Msisiri.
Mwenyewe. Nimesimama hapa kama choo kidada, anikata yeye. Chioma anikata yeye. Wanapolala nalala, wanapoamka naamka, wanapopigana napigana, wanapologa nitaloga. Yaani wanavyotaka na mimi nataka, mabosi zangu wawili.
Nimevuka boti, nipo live, vitu vyote tumeviona. Kuna fagia uwanja yao na kuna fagia uwanja yetu. Kuna ndama na ng'ombe, tuelewane. Kuna ng'ombe na kuna ndama. Kwa hiyo wakwetu ng'ombe, tupo live wanavyotaka tunataka. Kufagia tumefagia, namba zetu kuanzia 1 mpaka 10 tumeshinda.
Alhamdulillah, tunamshukuru. Shughuli yetu ilikuwa na watoto wa mjini. Tukisema watoto wa mjini tunasema watoto wa mjini hawajawahi kuchelewa kula. Watoto wa mjini wakipaka krimu wanatakata.
Nikizungumzia watoto wa mjini nazungumzia watoto wa mjini. Watoto wa mjini bwana wanatakata bwana, watoto wa mjini wana muonekano. Tuko na watoto wa mjini, tuko na mabibi.
Kuna nyanya, vitunguu, karoti. Naomba nikamkabidhi hela pamoja na mpishi. Ili
Natembea kwa kulinga. Namshukuru. Tamba kwa Jundo. We shawa Pro Max. Anaitwa Chozi influencer. Kila mtu atambe na tajiri wake. Twende tote. Anaitwa Chris Tote, tajiri wa njia panda Segerea nyumba 6, tajiri wa Ukonga, tajiri wa 77. Chioma mkumbatie kida chako ivae.
Napeleka cheko kwa Somo pia na mzigo wa Kitasa kwa BFF wake. Somo yangu Chioma, BFF wako kwa kuletea zawadi yako na hope utaipenda. Pia tutamfuta jasho Kadada kwa kutoka kwa Kitasa.
Sante tajiri kutoka kule South Africa anaitwa Kitasa. Fetirisha Kitasa. Kitasa ambao anauza nywele kutoka pale Kinondoni, lakini ukienda pale Dodoma utakutana na Kitasa Hair, ukienda pale Tandika utakutana na Kitasa Hair. Naomba tuende kazi Juju. Juju, tuende kwanza kwa somo, tuanze kwa somo yako, unapeleka cheko. Hadi ya BFF. Chioma analia, mtasha kamata, mtasha kamata, mtaja kamata. Mtasha kamata. Kuna BFF wenu na kuna BFF wa Chioma. Chioma analia kutoka kwa Kitasa muuza nywele Tanzania, ameletewa iPhone 15 15. Chezea we. Studio, studio, mtasha, mtasha, mtasha. Na nafasi Chioma anavolia, watu wa Zamaradi TV waweze kumchukua live. Chioma analia, ameletewa na BFF wake anaitwa Fatuma Kitasa tajiri, iPhone 15. Leo chakudeka surprise hiyo.
Nashukuru nimeuona mwaka, mambo ya mjini hatuyajui, tumekuja kujuzwa na MC
Mambo ya kimjini mjini, shule ya kimjini mjini, nadhani leo umeiona shule ya kimjini.
kabisa, MC wa kimjini mjini watulelele.
Mambo lele lele.
Hey, kwanza mtoto wa mjini ni nani kabla ya
Cha kwanza, mtoto wa mjini mtu ambaye anaishi ategemei kodi. Mtoto wa mjini ambaye anaishi na mipango yake mjini na biashara zake na ana kazi zake, lakini pia mtu ambaye hali mboga moja. Mtoto wa mjini lazima acheze drafts. Unaona vizuri eh? Sio unakula tembele moja unagawana na Mungu. Chukua hiyo na mimi nichukue, hapana. Adamu na Hawa hakuna. Mambo lazima ucheze draft, vitu vieleweke, wanao wasome vizuri, Uishi nyumba nzuri, uweze ku afford maisha ambayo unaishi nayo au unakutana nayo. Ndio mtoto wa mjini. Kama una hivyo vigezo, wewe shoko mzoba tu.
Waswahili leo wameshtuka, maana kuna miaka kama miwili, yani miwili kabisa, umesema mwenyewe haupo kwenye hizi sehemu zetu, shughuli zetu hizi za Uswahilini.
Miwili, miaka miwili.
Kwa nini umeamua kurudi?
Hapana, kwa cha kwanza sio kama sitaki, ila hawafikii kiwango mimi ninachotaka cha kulipwa. Wangekuwa nafikia kiwango cha kulipwa mimi ninachotaka, ningekuwa nafanya shughuli kila siku wangeniona. Lakini leo hata aliniita hapa kadada na Chioma akaniambia kumbuka sisi tunataka MC wewe. Nikamwambia mnaniweza. Mimi nataka hela kadhaa. Nataka fedha hii ndio nilifanya shughuli. Wakaniambia tutakulipa. Na kweli wakanilipa, ndio maana umeniona. Kwa maana hata mtu mwingine akinilipa ninachotaka namfanyia shughuli yake.
Kuna swali lingine hapa. Hivi unaamini katika mambo ya urogo ili uende mjini?
Na lazima uroge ndugu yangu. Usipo edit utaeditiwa.
Kwa nini?
Usipojidownload utadownload, watu wanakudelete. Lazima ujiupdate. Hata simu yenyewe inajaa, simu peke yake inajaa. Inazidiwa uwezo kwa mwanadamu. Lazima ujiupdate, uwe kileo leo, uwe kileo leo, usinuke majuzi, unuke maleo leo. Lazima kidogo kamgabele vedi, weshunane iwe, kamgabile, wanitazame mimi kupitia Zamaradi TV, nani iwe, wanitake mie, waje, kama mtu unazunguka basi na wazunguke. Ndio mambo yanatakiwa hayo. Mjini bila kuroga uendi.
Nitajie sifa za mganga, mganga mwenyewe sifa zake.
Mganga mzuri kwanza ukifika usimhadisie ulichokuja nacho. Mwambie akwambie yeye. Cha pili, mganga hawezi kuambia kwamba mtu fulani, ukimwona mganga anakutajia jina mtu fulani ndio mbaya yako, muongo. Mganga anakwambia naona. Ila kama naona mimi najua kukinusuru. Cha tatu, mganga asiwe hapa. Mganga la Mbagala nauli 400. Mganga umeende mbali, ukisikia kule unafika kule unaona watu wasikia, unasikia karibu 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 mjukuu wangu, karibu mjukuu wangu. Mganga ukifika kule meno yake ya njano kama kala blue band. Unaona vizuri? Sio mganga eti anapiga mswaki asubuhi na sabuni na dawa mswaki. Mganga kwamba sasa hizi mdomo wake mama nzi, mama nzi anakaa nga nga, ndio mganga huyo.
Waganga wanaopaka losheni sio waganga.
Hao sio waganga hao. Hao ni watu wetu wafanya biashara hao. Hao wajasiriamali. Mimi by the way nipo. Mashabiki zangu wanampenda Daktari Kumbuka, mimi nipo. Lakini pia kipindi kile ambacho nilikuwa niweka break fupi kwa sababu nilikuwa nasoma. Unajua unapokuwa kwenye talent hii lazima usome. Mimi nilikuwa na ndoto yangu nimalize kusoma. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza degree yangu ya Mass Communication Bachelor, sawa, kupitia pale Tumaini University, sawa. Kwa hiyo this time kipindi najiandaa kwenda kutafuta masters. Sasa ndio muda wangu ambao nimesema kwa njia sasa ni unena, kwa sababu cha kwanza nimwapisha watu wafanye wanachofanya mimi, hawawezi. Mimi ndio MC pekee ambao nilikuwa na trend na ndio MC pekee ambao nilikuwa naziweza shule ya Swahili, lakini watu wengi hawawezi. Maneno naishiwa. Shughuli hizi zitakuwa mtu husda. Ukija kwenye shule lazima ujipake muonekano, mng'ao, neno vile. Dawa hii mafuta mng'ao nini, mafuta mwamposo unachanganya, unapiga mbele kwa nyuma, unaona vizuri, mbele kwa mbele, huku na huku, maisha yanafanya nini, yanaenda. Kwa hiyo kipekee nimerudi maliza shule, nimerudi sasa, nimerudi kwamba ila sio nimerudi kipole. Mimi sio MC laki na nusu rudia tena, sio MC laki tatu, huwezi kunichukua. Nipe hela ambayo inaitaka tufanye kazi nzuri. Kwa kipekee kabisa wa mashabiki zangu wanaonipenda Daktari Kumbuka, I'm come back.
Kwanza nataka utuambie kabla hujamaliza, unajua umechoka. Tuambie kidogo sisi wale wanawake ambao wanapenda kuhudumia ving'asti, wape neno lao kidogo la kufungulia mwaka.
Mimi niwaambie tu 2024 sio mwaka ambao wa kujifanya mama ubatizo au mama kipaimara. Angalia na mwanaume, mwanamke ni njiwa, mtu wa kuwaziwa, sio komba mtu wa kupita kuomba. Kuhakikisha mwanaume ambaye unakaa naye akupe thamani yako, hela yako, lakini nakutesa. Gari yako hiyo unampa mwanaume ndio inakuwa guest house. Wanawake wangapi wanakuta nguo za ndani kwenye gari zao za wanawake wenzao? Wanawake wangapi wanakuta lipstick kwenye gari zao? Ujue kwamba unatumika kama vile njia ya mafanikio, kama daraja. Lakini mwanaume mapenzi nayo nini? Ana mapenzi hayafusiwi. Mapenzi ni ridhaa ya baina ya moyo na moyo. Kwa 2024 ukiona kwamba bahati yako haipo hapo, move on. Anzisha nyingine. Mwenye hela ana hela. Sio lazima mpaka unajifanya mama ubatizo. Bwana hakutaki. Eji go, una mikunyanzi.
Maneno sio yangu, maneno ya Kumbuka. Unaambiwa 2024 bwana hakutaki baba, nenda.
Eji go. Go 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 go.
Go go, tuache tunaotakiwa. Ni dadako Biki Guno Corporate Mbeya. Leo ndani ya Lamada tulikuwa na MC Kumbuka. Amerudi kwenye game na mimi nitakuwa naye kama kawaida, mnanijua. Ya mjini ya jui, leo umeyajua. Unaambiwa Chioma kafagiliwa uwanja, umemwona ng'ombe, umeona makreti ya bia. Tutakunywa hiyo siku tarehe 3 kama kawaida. Nitakuwepo dadako. Napenda umbea kuliko kula. Ukipenda niite mke wa balozi. Asante sana.
Mkiwa balozi wewe. Balozi shikamoo.